Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wote mulipo nchi za Kiafrika na nchi zingine, naambia nyote Ramadhan Karim kwenu nyote, naambieni tu, nawapia nyote, naambieni nyote kheri njema, tufanye ibada kwa wingi na tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Tuache yale mabaya, tusikae mabarazani jamani, mtukadanganyana, tuache kucheza keram, kucheza sijui etwa nini ile keram, halafu kucheza makarata zile, sijui kucheza dum na nini, tuache. Na watoto zetu ukitusikia ndugu zetu watoto wetu wakicheza gemu PlayStation ama nini, kuna gemu zote msikubali, muwazuie. Na wakati hii ndio wakati ya neema hiyo ya dua hiyo. Mwenyezi Mungu amesema mafi samawati wa mafi ardhi, yeye ndiye aliumba mbingu na ardhi. Wakati Mwenyezi Mungu anateremshia, anaambia nini? Anaambia malaika wake, nendeni huko duniani huko. Anateremka kutoka mbingu saba na kuja mpaka mbingu ya kwanza. Anaambia wale watu wote, anaambia Mwenyezi Mungu, mwatakuniomba muniombe na mimi nitasikiliza. Na ule malaika anateremka kutoka mbingu saba mpaka mbingu ya kwanza, anakuja anasikiliza yule mtu anaomba kwa Mwenyezi Mungu. Uamke usiku wa manane, muombe kwa Mwenyezi Mungu, lia. Hiyo mwaka ni moja hii. Kwenye mwaka mzima unapata hiyo mwezi moja tu peke yake, na mwezi wa baraka hiyo. Tufanye kwa wingi jamani sadaka, tusaidie masikini, hawana nguo, hawana chakula, hawana maji, tuwasaidie. Tuacheni ule mtu akufanyia ubaya, umsamehe. Mtu akikutukana na umefunga, usimtukane wewe, wewe mwachie. Mwambie bwana, mmefunga bwana, ndugu yangu ama kakangu, unisamehe jamani, eh? Unaondoka kwake tu. Manake sasa yule iblisi anakuja wakati anakusumbua pale, wewe umregelee. Akikutukana wewe umtukane. Ukimtukana basi saumu yako imeharibika. Sitaki kuambieni zaidi jamani, ndugu zangu, tufanye ibada, tusameane, tuacheni kusengenyana. Kama huna kazi la kufanya jamani, nendeni msikitini huko, ufungue Qur'ani kwenye msikiti, soma. Kama msikiti na nyumbani kwako ni mbali, unaweza ukiwa nyumbani una time pia, fungua Qur'ani, soma, shika tasbih, soma. Na Mwenyezi Mungu atakusikiza dua yenu inshallah. Sisi wote wanadamu, sisi wote si wakamili, mkamili ni Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu atatusikiliza dua yetu kwa fadhila za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawaambieni nyote wale walioko nchi za Kiafrika, na mimi nazungumza kwa lugha ya Kiswahili, naambia watu wote Ramadhan Karim. Huyu ndiye rafiki yetu mkubwa wetu sana. Manake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla Ramadhani, Rajab, Shaban na Ramadhani, alikuwa anafunga miezi mitatu kabla Ramadhani. Na sisi tusishindwe na mwezi mmoja hii. Hiyo mwezi wa baraka, mtu amekukosea msamehe. Bas wewe utapata daraja kubwa kwa Mwenyezi Mungu kwenye Jannati Firdaus inshallah taala bidhnillah. Na tuombe Mwenyezi Mungu atupe roho mzuri, tusameane, tuacheni mahasidi, tusaidie masikini na tusikize wazee wetu, tusiwapuzi wazee wetu. Manake chini ya miguu ya mama tu kuna pepo. Chini ya miguu ya mama. Naambieni nyote nyinyi mlioko huko nini nchi za Kiafrika huko ambao mnaelewa lugha ya Kiswahili, nyinyi nyote huko chini ya miguu ya mama kuna pepo. Na wazazi na wawili, mama na baba. Wewe ukidharau hawa, basi wewe umepotea duniani. Ukiwa na pesa zako, pesa haitakufaa. Pesa zako haitakufaa. Muheshimu wazazi wako. Mtu yote mzee mkubwa kwa umri yako muheshimu tu, usimpuzi. Na wacheni kukaa ni kubarazani, mfanye ibada kwa wengi, kwa wengi sana, tufanye ibada kwa wingi. Basi Mwenyezi Mungu atatupa dunia na akhera, atatupa mema inshallah. Basi mimi ni ndugu yenu Siddiq, mimi naambieni nyote Ramadhan Karim, na kama nimekoseni nisameheni kwa dua ya Mwenyezi Mungu na fadhili za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin suma amin suma amin, fi amanillahi.